There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello. I'm back with the plain truth. Nimekuja na nimekamu na ukweli. Senior Dave, remember, you are not Jesus Christ. Remember, Senior Dave, you are not Jesus Christ. Jesus Christ is the one who died for many. Yeye ndiye alikufa kwa sababu ya watu wengi. Lakini wewe kinachokupeleka mpaka unakaa ndani ya mashida ni kuangalia tu eti naweza saidia huyu, naweza saidia huyu, oh, naweza saidia huyu, naweza fanya hivi. That thing imekuletea shida na problems in your life. Yani kuangalia tu, yani hata mtu unapatana na yeye barabarani unasema tu yaya, wacha tu, hatuwezi fanya hivyo, hatuwezi fanya hivyo. Angalia sasa, it is drowning your accounts, drowning your everything till you die. Naongea hivyo nikiwa na uchungu, naongea nikiwa na uchungu. Senior Dave, you will die soon if you will not stop to be like Jesus Christ. Kwa msaada tu peke yake. Wewe uangalie tu kila mtu, unataka usaidie huyu, unaangalia huyu, unataka ya, sitaki kumuumiza, sitaki kufanya hivi. Sometimes in this world ambayo tunaishi, everybody is scrambling for his own life. Kila mtu anang'ang'ana tu, anajiangalia mimi. Anapofanya kitu fulani anajiangalia mimi, nitapata aje, kitani benefit vipi? Wewe ukikaa tu hivi endelea kuangalia, hata umekutana na huyu mama mchawi mbele yako, Taikuni amekuambia vizuri, pita na yeye. Ungeassume kama umuoni upite na yeye. And I'm telling you the truth. Ungepita na yeye, ungeshangaa. Ukienda tu vizuri na utasikia tu kama ni bambu umepita tu nayo, lakini umeenda haujapiga mtu. Uliza madriver, they will tell you this. They will tell you. You know, I'm a driver. My dear friend senior, let me tell you. And let me tell you everybody here. Unajua madriver watakuambia mengi. Wanayoyaona barabarani utashangaa. Unaweza ukaenda ukapita barabarani. Huko tu mwendo unaenda mbio, gari iko mbio. Na huko barabarani barabara iko nywe, hakuna kitu. But all of a sudden unaona ni kama umeona mtu amefanya kucross tu mbele yako piu, ama amekuja alafu akasimama mbele yako, uone ametokelezea wapi, na hayuko mbali, hako karibu na wewe. The moment unajaribu kukanyaga brake ili umuokoe, you are done, my friend, and you have killed everybody ambayo umepepa ndani ya hiyo gari. That is how the sacrifice has been given. Na hivyo ndivyo watu wa Illuminati wanatoanga sacrifice. Ukitaka kuhakikisha chenye nakuambia, ask me. I will come and explain to you later, and I will even give you the testimonies of people. Na maajali yenye umesikia yamefanyika, maajali makubwa makubwa barabarani, hao yalifanyika vipi? Lakini the moment utakapoona kama ni huyo mtu umemwona hivyo, na on your mind ulikuwa unaona barabara iko safi na unaona kabisa huyu it's either ukiokoa ukikanyaga emergency gari inaweza anguka, unaweza angusha wenye wako nyuma, ama ukipita na yeye utaenda. We pita na yeye, nenda. Wale wenye wamewahi enda hivyo wako na testimony, watakuambia wamepita, wanaona yule mtu na wakapita na yeye, lakini wanalia rais gari imepita imeenda na hujakanyaga mtu wala hujagonga chochote na umeshaenda. Lakini the moment una slow down, unakanyaga brake, kila kitu finished. Senior Dave ndio huyu. Kujaribu tu kukanyaga brake, eti hapana, huyu mama hatuwezi mpiga, na unamjua ni mchawi, yeye ndiye ameroga DJ Fred. Halafu wewe unaambia Taikuni anakuambia tupita na yeye, wewe unasema hapana, unajua hatuwezi fanya hivyo. Hey, wewe endelea kukaa Yesu Kristo.
Mimi ninasema ukweli. Maanake saa hii mahali mambo yamefika, kama unaangalia na umewatch from the beginning what happened mpaka saa hii, you can easily tell Senior Dave. Na nimeona kwa post yake ndiye ameandika eti I'm a father for many, for chokoras, for sijui nini. Hawa watu wote ambao unasaidia wewe, ukiona kila mtu unataka umsaidie, ukiona huyu mwenye ako na shida zake unataka upepe, hata mwingine akakuandikia message akakwambia umesaidia watu ya kutosha, sasa weka bosi kidogo usaidie mamako angalau kidogo. Na nikaona explanation yenye ulitoa hapo, eti kusaidia mamako sijui ni 5 million, kumnunulia kiwanja na kumjengea. Haya, na kusaidia sijui watu wengine ni 5,000. Utafanya gani? Yes, utafanya ya rahisi according to you. That is how you said. Lakini mimi ile msaada ambayo ninaongelea hapa ni ile ya kukaa na huruma, kukaa na huruma, hata sijui ni huruma kama ya njiwa ama ya sungura ama ya nini. Kwa kila mtu nataka kumuonea huruma. Na hii huruma, huruma, msaada, msaada, huruma, huruma, msaada, msaada, huruma, huruma, mpaka kwa wachawi huruma, mpaka kwa wachawi huruma. Manake mimi nawaambia tangu jana, ile mwanamke mwenye makalio makubwa mahutete mwenye alikuja hapo, sasa ndio unasema oh, alikuwa ni mama yake Brafu. Oh, yule mwanamke ndio manake nasema mimi ngoli zingine Senior Dave anajipeleka mwenyewe. Maana yule mwanamke angekuja sasa ile amewekelea ile makalio yake kubwa kwa gari hivi pe, hata ungojea akayawekelea yakafika kwa gari, wewe rudisha gari reverse, anaanguka chini ba. The moment ameangusha matako yake chini, the moment anainuka akusanya kusanya matako, wewe utakuwa umegeuza gari umeenda. Ulikuwa na a very good chance ya kuenda, lakini you never used that chance ambayo imekuleta mpaka imekuleta matatani. Leo ndio hii account zako, hey, umefanyiwa mauchawi, weka password. Haya mama, niweke wapi? Niweke hapa niweke pesa ngapi? Eti uko na 7,000, weka 5. Ii. Senior Dave, Senior Dave. Na hii mimi nimewahi izungumzia mara si moja, kwa sababu ya hiyo huruma yako ndio inakumaliza. Na ndio hata mkiangalia, kwani am I speaking the uongo? Hii huruma yake ya kuangalia mpaka akasema, eti huyu mwanamke eti usimukanyage, eti hapana, you know Tycoon, we cannot do this. Sasa umeletea mpaka Tycoon shida. Tycoon sasa is in a problem. Hata yeye anasema mama mimi nasikia kulala, nilale saa, nilale hapa. Anakwambia rara tena, chukua blanketi funika. Hey, funika, rara. Kamera imetegwa mahali ulikuwa umewekelea kwa juu ya gari jana, ukiwa unaendesha gari wewe, bas kamera imepaki hapo, wacha iangalie, nyinyi hamko, mshaenda. Ndo manake nikawaambia Senior Dave ilikuwa, unajua mimi najaribu kukumbusha kile kitu chenye kilikuwa kifanyike. Senior Dave alikuwa aende kumsaidia DCI Fred. Sasa hajaenda, amekuwa confused na yeye ameisha. And I told you the truth. Mahali DCI Fred atakufia, Senior Dave atakufia hapo. Mahali DCI Fred ataokokea, Senior Dave ataokokea hapo. Kila hawa watu ni hivi kimwili. Hakuna mwenye ataacha mwingine, hakuna mwenye atakuwa safe aache mwingine. Ila Senior Dave, you must stop acting mercy with that mercy as if you are Jesus Christ. You are not Jesus Christ. If you continue acting as if you are the only person who feels mercy for everybody like Jesus Christ, you are going to die with your mercy. Huruma zako tu ndio zitaenda kukuua. Sometimes kuna mahali inafika watu wengine si watu wa kuonewa huruma. Mama kama huyo ni mama mwenye ulikuwa kwanza ukimuona anakuja mbele yako. Kwanza this is not even the first time anakuja anasimama mbele yako. So this act ya mtu kukuja akusimamie mbele yako ya gari hakublock. It was prepared earlier enough. Like 7 months ago.
Ulipokutana na huyu mama for the first time, wewe ukasimamisha gari, ukasikia hasira eti anakaa mbele ya gari. That is when it was started. Yesterday it repeated itself. Yule mama mahutete akikuja akisimama mbele yako, akikaa ndani mbele ya gari yako, akakalia hapo juu. Haya, kumbe mauchawi wameweka. Leo mama amekuja, amesimama mbele ya gari, ameifanyia uchawi yake yote, mwishowe ameingia ndani ya gari. Amedraw your accounts. Phew. Amepeleka kila kitu. Phew. My people. So how are we going to help Senior Dave? Manake mimi nilisema na mapema, Senior Dave is not okay. Senior Dave yeye pia alirogwa in a way, lakini yeye akijiangalia anaona DJ Fred peke yake ndiye amerogwa, yeye ako sawa. Wacha aendelee. Nikasema Senior Dave, don't walk alone. Enda na Ndoro. Mimi mkaniambia unajua mimi sasa niko sawa, mimi wacha tu niendelee kufanya fanya hivyo nikiendelea kumsaidia DJ Fred. DJ Senior Dave, please Senior Dave, enda na Ndoro. Wacha kukaa alone. I told you earlier enough. Ukaniambia hapana, kwa sababu mimi niko sawa, mimi sikusalimia yule mchawi, sasa niko sawa, wacha tu mimi niende, nitajaribu nimsaidie DCI Fred. That is how he told me. From there, in for it. Finished. Account zote, kila kitu, Senior Dave